Mazingira ya dunia hii yameendelea kuharibika na hakuna anayejali. Hata wanapokutana kimataifa, siasa siasa tu zinapitika. Dunia inazidi kuharibika. Wale wenye umri mrefu kama kina baba yetu hapa Kavuga wanashangaa hata joto linalokuja sasa, lakini kwa sababu mwanadamu ameharibu dunia. Inawezekana sio sisi hapa Afrika, lakini haijalishi ni nani ameharibu, matokeo ya kuharibu mazingira yanatukuta sote. Hata sisi ambao umri sio mkubwa sana hatukuwahi kuona mashindano eti ya wakulima na wafugaji. Hatukuwahi kuona. Na nimeambiwa juzi, sasa kuna vita kubwa sana itakayokuja ya maji. Maji. Nafikiri tumeanza kuionja kwenye umeme eti. Jana nilifurahi sana kusikia Mheshimiwa Rais ametoa majiko ya gesi. Eti kwa nini? Kwa sababu kule Geita wanakata kata miti sana. Nikasema na ashukuriwe Mungu ambaye sasa ameanza kutufungua Watanzania. Sababu tunapokata miti maana tunataka nchi iliyokuwa na jangwa. Na walaji wakubwa sana wa mkaa nimeambiwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Wakati mwingine hatukuwa na sababu sana. Wako ambao kweli hawana alternative, yani hawana njia mbadala. Lakini sisi kwa sababu ya mazoea, unajua mazoea, na wengi wanafikiri dhambi ni zile zile zilizoorodheshwa zile 10 zile. Lakini